Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Alhamisi njema kabisa hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku hii hapa njema kabisa, tunapokutana hapa kila siku asubuhi na mapema, na leo ameweza kutuunganisha tena, ikiwa ni tarehe 4 mwezi huu hapa wa 7 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, tunakutana tena hapa katika dawati letu zuri kabisa hili, na hapo kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo imejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Mimi nikukaribisha kama leo ndio unaingia katika channel yako hii, basi kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze ili hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel. Mpenzi mtazamaji, basi unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema. Mpenzi mtazamaji, mimi kama kawaida basi nianze kuletea vichwa hivi hapa vya habari vya haya magazeti, na leo Alhamisi, basi ni gazeti gani ambayo linakuwa liko juu hapa? Hebu tuliangalie basi ni gazeti gani leo Alhamisi ambayo linakuwa liko juu kabisa, ambayo tunaanza nalo hapa ni gazeti la Amani. Mpenzi mtazamaji, gazeti la Amani wao wanasemaje? Wao wanasema kwamba madai ndoa ya Kiba kuvunjika, ukweli waanikwa. Hapa chini kidogo nakwambia askari ajiua kisa mkwewe. Habari ya kusikitisha kabisa hiyo, wanakwambia askari amejiua kisa mkwewe. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia mama Kanumba atoa la moyoni kwa Wema, anakwambia Koleta Ben Blanco nusura wazichape. Hapo pia anakwambia mrembo mmoja ambaye jina lake halikuweza kupatikana mara moja amenaswa katika tukio la utapeli wa fedha za mtandao. Tukio hilo lililofunga umati wa watu lilitokea hivi karibuni. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari hapo, anakwambia mrembo anaswa kwa utapeli, adaiwa ni wale wanitumie kwa namba hii. Naona bwana, katika habari hapa habari picha inaonekana mwenye duka ndo huyu hapo. Haya, gazeti la Mwana Spoti wenyewe wanakuambia mlisi wa Okwi alianzisha mapema Real Madrid ya mkomalia Paul Pogba. Pia anakuambia umafia mtupu Simba yatibua usajili Yanga. Anakuambia mabosi Jangwani wahaha. Anakuambia Coldplay arudi da ghafla. Haya, anakuambia Gadieli Luhende sasa wapishana Jangwani. Umeona hapo, anakuambia kesho Ijumaa ni Uganda pamoja na Senegal saa 4 usiku huko Egypt nchini Cairo. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Maguire aomba kuuzwa United City bado sana. Umeona gazeti la Bingwa wenyewe wanakuambia beki Kisiki aliyetamani kuwa fundi gereji. Pia anakuambia Man City wana sifa nyie, acheni tu. Anakuambia Yaya Toure bado yupo sana. Anakuambia pasua kichwa hadi sasa Arsenal imesajili mchezaji mmoja tu kisa mkwanja. Umeona? Basi hayo ni magazeti ya udaku kidogo pamoja na michezo. Hebu tuingie katika magazeti ya Hard News leo. Tuanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia ndani ya habari kwamba wazamiaji wa ndege waliokufa waliofika salama. Ukurasa wa 25. Kimataifa wanakuambia Mtanzania afungwa jela ya maisha kwa ugaidi huko nchini Kenya. Anakuambia Mwananchi hapa kitendawili uchaguzi kujaza nafasi ya Lissu. Anakuambia ubunifu wa kiteknolojia watawala maonyesho ya Sabasaba. Mambo matatu ya mpa ulaji kahata Simba. Pia anakuambia Dr. Katambi awashukia viongozi vijana wanaopenda kiki. Hapa anakuambia CAG asema uwazi ukweli ndio mwarobaini wa rushwa. Pia hapa anakuambia Rais Kenyatta amfuata Magufuli kijijini Chato, mtoto aiambia mahakama jinsi baba anavyomnyonga mama yake. Alivyomnyonga mama yake. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia KMC yatambia usajili kimataifa, mambo matatu ya mpaulaji kahata Simba. Gazeti la Nipashe wao wanasema kwamba shahidi kesi ambayo adai kutishwa, anakuambia kutishwa mihemko Chadema. CAG CAG ataja dawa kumaliza rushwa, afichua mikataba sheria ya ununuzi, asema bila hivyo. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia wagonjwa noma, dengue wapungua. Anakuambia Majaliwa aipigia chapuo Vietnam kununua korosho. Anakwambia ajali haisi ya ua wanne, uchaguzi mikataba ajira za madereva Julai 15. Azam waahidi kurudi na Kagame lao. Haya, ukurasa wa nyuma Nipashe anakwambia Guardiola apanga kurudi Barcelona, ajibu tayari Simba Sport Club saa 7 ya Gadiel yaja. Anakwambia aidindia Yanga, Msimbazi yachungulia, dili Nipashe yanasa mchongo mzima. Haya, Mtanzania wao wanakwambia serikali kukagua mikataba madereva wa mabasi pamoja na malori, ajibu yametimia Simba. Mtoto au angua kilio wakitoa ushahidi baba yao alivyomuua mama yao. Anakwambia CAG atoa mbinu vita dhidi ya rushwa. Mkuchika anakwambia Dr. Bashiru Ali waeleza hali ilivyo TAKUKURU watoa neno. Wanakwambia dawa nguvu za kike sokoni Septemba, madaktari wazungumzia ukubwa wa tatizo nchini. Ukurasa wa 4 pia inapatikana hiyo habari. Mtanzania ukurasa wa nyuma anakwambia Petra Music amtaja Chidi Benz Bongo, anakwambia forward mpya Simba awatumia ujumbe Kagere pamoja na Boko, ajibu yametimia Simba. Wanakwambia amerudi nyumbani. Habari Leo wenyewe wanakwambia Magufuli aipatia Kigonsera sekondari milioni 930. Anakwambia VETA ya buni bodaboda inayokataa walevi. Ukibeba mshikaki chombo hakiwaki, ikihisi majambazi unabonyeza kitufe. Anakwambia tafiti zaonesha rushwa kupungua nchini. Pia anakwambia shirika la posta la dai mamilioni NEC, CRDB benki ya posta, Kenyatta kutua Chato kwa JPM, usajili wa ajibu Simba wamuibua Julio. Ukurasa wa nyuma wanakwambia nyota Uganda wagomea mazoezi, Messi alia na mwamuzi Copa America. Pia hapa anakwambia usajili wa ajibu Simba wameibua Julio. Hapa anakwambia Gadiel Yanga bado wanavutana tu. Gazeti la Majira hapa anakwambia Rais Kenyatta kutua nchini kesho. Haya, anakwambia wanaosajili laini za simu mtaani kukamatwa. Mbunge kumkabidhi Dr. Bashiru majina watumishi wazembe. Wanakwambia mkakati wa kumrejesha Lissu bungeni waanza. Pia anakwambia Chadema Singida wazindua mkakati maalum wa kutafuta fedha za kuendesha kesi kumpinga spika, waunga mkono uongozi wa juu wa taifa. Anakwambia Mkapa asisitiza umuhimu wa vyuo binafsi elimu ya juu. Mtoto asimulia mahakama mama yake alivyouawa. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanasema kwamba ajibu rasmi arejea Simba, atiwa kitanzi miaka miwili, Stars kutua nchini leo, kufarijiwa na Serena. Kufarijiwa Serena. Serena Hoteli pale wanakwambia habari zaidi. Shilole kuwapa zawadi ya Sabasaba wateja wake, Tanzania kushiriki mashindano ya majeshi ya dunia. Gazeti la Uhuru wanakwambia kesi mabosi 18 wa TRL kuunguruma siku tatu mfululizo. Anakwambia agizo bandari wapewa siku 30 kumaliza kero zote sugu. Anakwambia waziri atangaza aueni maambukizi ya dengue. Anakwambia wagonjwa wapungua kwa 70%. Ataja njia tatu za kukomesha mbu jeuri wanaosambaza ugonjwa huo. Wanakwambia rungu laja kwa mafundi simu holela. TCRA yatoa mwongozo, wamo pia wa TV pamoja na kompyuta. Kalengo kukata utepe uko Yanga. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Messi msimamo wake mkali Argentina, usajili huu ndio wakati wa nyota wapya, wakati wa nyota wapya kuanza kutikisa hapa nchini. Kalengo ataka kata utepe Yanga. Pia nakwambia hapa Bundi awakumba kina Oku yuko Uganda. Alafu hapa chini anakwambia Azam yapeleka makombora huko Kagame Cup. Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hiyo habari, mpenzi mtazamaji, ambayo ndio inakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekusanyia siku hii ya leo ya Alhamisi ya tarehe 4 mwezi huu wa 7 mwaka 2019. Nakushukuru sana kwa kuweza kuwa na mimi mpenzi mtazamaji, na nikukaribisha tena siku nyingine ya kesho hapa hapa katika chaneli yako hii. Kama hujajiunga na hii chaneli, basi nakukumbusha kuweza kubonyeza neno zuri ambalo limeandikwa subscribe jekundu, kama kwako liko Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia. Wewe ni kulibonyeza tu hilo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na hii chaneli na unakuwa unapokea magazeti haya kila siku, na alama ya kengele usiache kuibonyeza kwa sababu hiyo ndio itakuwa inakupa taarifa kwamba tayari Mkatavi kashakuwekea magazeti hewani. Basi nikutakia siku njema na tukutane kesho.